Serikali imewatoa hofu wahitimu wa vyuo mbalimbali hapa nchini kuwa itaanza kuajiri baada ya kukamilisha tathmini ya watumishi hewa. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki amesema hayo kwenye kipindi cha Tunatekeleza kinachotangazwa na TBC1, ambapo amebainisha kuwa jumla ya ajira 71,000 zinatarajiwa kutangazwa katika kipindi cha mwaka huu wa fedha.
Ukiangalia katika mwaka huu wa fedha, ajira ambazo tunatarajia kuzitoa katika serikali ni takriban ajira 71,496 na hatujafuta ajira hizo. Ni lini tu mchakato huo unaanza ndicho ambacho kimekuwa tumekiahirisha kwa muda mfupi, na nipende tu kuwatia moyo waendelee kusubiri, wasijiingize katika makundi ambayo hastahili kuingizwa, waendelee kuwa na uadilifu na muda si mrefu wataingia katika utumishi wa umma.
Suala la watumishi hewa, Waziri Kairuki amesema serikali imebaini watumishi 16,127 baada ya kufanya zoezi la uhakiki katika idara na taasisi zake zote nchini kuanzia mwezi Machi hadi Agosti mwaka huu.
Tunasubiri kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni tathmini ya mwisho kutoka kwa wale waajiri ili waweze kutueleza kabisa kama ni watumishi walioondolewa ni wangapi. Sisi tunayo takwimu ya 16,127, lakini inawezekana kuna taasisi nyingine amekwambia na 100 kumbe ameondoa 90 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuende tukafanye uhakiki, na ninavyoongea sasa hivi timu yangu ikiongozwa na katibu mkuu tayari inazunguka katika mikoa mbalimbali na tumeweza kuchukua sampling ya taasisi kama 70 ili kujiridhisha kama kweli tulichokipata ndicho au la, na baadaye tutapeleka taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Rais na hatua zingine zitaendelea baadaye hapo.
Aidha, Waziri Kairuki amewataka watumishi wa umma kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuongeza ufanisi katika kuhudumia wananchi, ambapo amesema kila mtumishi atafanyiwa tathmini ya utendaji kazi wake kwa mwaka.